Tukianza taarifa hizi na taarifa kutoka kaunti ya Kakamega ni kwamba wachimba migodi wawili wameaga dunia. Hii ni baada ya kuteleza na kuanguka kwenye shimo la migodi katika kijiji cha Ivole, lokesheni ya Ivonda, eneo bunge la Ikolomani, kaunti ya Kakamega. Mwanahabari wetu Dan Ndunde anatukunjulia jamvi la TVmagharibi asubuhi na kina cha taarifa hiyo.
Inadaiwa kuwa huenda wawili hao waliaga dunia kutokana na ukosefu wa hewa safi, kwani shimo hilo lilikuwa limefunikwa tangu mwezi Disemba mwaka jana kusubiri hali shwari ya anga.
Blanketi inafunikwa na blanketi, sio mattress.
Ni shughuli iliyochukua masaa 3 wenyeji kutoa miili hiyo, huku familia na wakazi wa eneo hilo wakirai serikali kuingilia kati na kuhakikisha usalama wa wachimba migodi haswa wakati huu mvua inaendelea kunyesha.
Na nimekuja hapa kwa mshtuko kwa sababu ya mtoto wangu. Mtoto wangu nilikuwa naye jana, bila ametoka ameenda kazini. Nimepata ripoti mwendo wa saa 4, mtoto wako amefunikwa na mchanga mahali wanachimba gold.
Naitwa Miriam Ingado. Nimesikitika kwa kifo ya kijana wangu Edwin Mwangale. Alipomaliza form 4 alijiingiza kwa kuchimba gold ili tusaidike kwa boma.
Tangu huyu mtoto kufanya mtihani wake, alikuwa anasoma Bugina High School, akafanya form 4 yake 2022. Aliniambia ya kwamba anti, nataka kujitafutia na nitaenda kwa mambo ya mining ili nijitafutie.
Viongozi wa wachimba migodi wamelaumu wawekezaji kwenye sekta hiyo kwa kutofuata masharti ya kuwapa wafanyakazi wao mazingira mazuri ya kazi.
Wako ndani ya shimo kwa ajili ya kuteleza na kuanguka, na tumefika wako karibu kutolewa, lakini ilikuwa utefutefu kuhusu wasimamishi wenye walikuwa na hiyo kazi.
Utepetevu, hawakufuata zile safety protocols ambazo tumewafunza na tumewajulisha.
Ndani ya shimo nikaita wale wahusika katika mining wakuje wa retrieve hizo mwili kutoka kwa shimo.
Mwakilishi wa wadi ya Idakho Kaskazini, Gladys Mukongolo, sasa anataka serikali ya kaunti ya Kakamega kutafuta suluhu la kudumu kwa changamoto inayowakumba wachimba migodi sehemu hiyo.
Huku kwangu ndio niko disadvantaged. Watu wangu wanaenda kufanya mining na wanakufia ndani. Tukuwa na jinsi ya kusaidia watu wetu wakiingia chini kwa hizi migodi, wakitoka hapo oxygen ikuwa ikiingizwa hapo ndani. Saa hizi gavana, hata kesho ninaenda kufanya harambee hapo Shisere. Kuna kijana alikuwa ameenda kufanya mining na akatumbukia ndani, amekufa. Gavana, tuko pia na watu wa Shanta wenye walikuwa huko.
Akizungumza huko Idakho Kaskazini, eneo bunge hilo, alipokuwa katika shughuli ya kuzindua ujenzi wa barabara, Gavana Fernandes Barasa amepeana rambirambi zake kwenye familia na kusema kuwa mikakati imewekwa kushughulikia changamoto ya wachimba migodi kuona kuwa wanafaidika kwenye shughuli hiyo.
Yule mwekezaji ambaye anaitwa Shanta Gold Refinery, tulisema kwa public participation ya kwamba shughuli zake zote hapa Ikolomani zisimame until further notice, kwa sababu lazima tukae kwa meza ili tuelewane how our people are going to benefit from this business of gold refinery. Serikali kuu ilikuwa imependekeza refinery kwenda kule Siaya, lakini sisi kama viongozi wa Western wa Kakamega tumesema, Mr. President, we want a gold refinery to be established hapa Ikolomani kwa sababu wachimba migodi hapa Ikolomani wako wengi and we must eliminate mambo ya artisanal mining kwa sababu sisi kama wanakakamega we have enough gold reserves.
Nikiripotia habari za TVmagharibi kutoka eneo bunge la Ikolomani, kaunti ya Kakamega, naitwa Dan Ndunde.